Uko fiti?
Fiti kabisa, inakuwaje? Fiti kabisa.
Bana bana, naona mmetua.
Bana.
Jo, hadi mimi na nice mmetua hivyo jo, inadai si hata mngetulia hata niwapeleke na rada, tulieni tu hapa down.
Au
Kamini tu mtulie.
fiti man.
Mko fiti?
Aire kabisa.
Hata mimi niko poa manze, nimefurahia hata mmejitokeza. Unajua hii shughuli yenye jo nataka tuwapatie hii si shughuli rahisi pia.
Mm.
Hii shughuli ni ngumu sana juu kufanya kitu yenye imeleta tu tumekaa hapa.
Eh.
Imebidi sasa hadi nyi sasa nataka hadi nyi muingie tusaidiane kwa hii kazi, unaelewa?
Mm.
Mambo imekuwa ni ngumu, kuna watu wanatusumbua huko bado. Lakini hii ni shughuli we jua.
Eh.
Mi nimeikulia mbaya sana.
Shwari.
Kochonjo bana bana, hata wewe sijui unge maintain, lakini wewe unaweza simama tu hivyo.
Osi.
Au sio?
Sasa unasikia ni aje? Kidogo madam boss bana jo, unajua sasa anadai watu wenye ataingiza kwa kazi, unaelewa?
Mm.
Nadai watu wenye pia hawajachangamka, nadai watu wako active hivi, unaelewa?
Ndio.
Sasa sijui tutafanyaje juu mi nina kazi ngumu bro. Sasa tunataka watoto wengi. Sasa tunataka watoto wengi.
Osi.
Sasa hawa watoto boss anataka wakiwa wengi sana.
Mm.
Sijui alisema 30, sijui alisema watoto 300, sikuelewa fiti. Lakini sasa anataka watoto wengi sana. Sasa nyinyi mjue mkichangamka kwa kazi, ndo at least hata mshahara hata itakuwa sawa, unaona?
Mm. Itakuwa fiti. Eh.
Mshahara itakuwa fiti. Juu mimi unajua hata mimi namfanyia tu kazi, mimi sitaki mshahara, mimi nataka tu damu, unaona? Mimi nikipata tu damu, nguvu inaongeze.
Mm. Inaongezeka.
Lakini nyinyi nataka kwanza mwanze kupata mshahara, itakuwa ni pesa kidogo, bora mjue pia kazi si rahisi.
Si rahisi.
Kazi si rahisi, nataka tu mchangamke bana tu, hata boss akikuja tujue vile itakuwa. At least tukule unono.
Fiti fiti.
Ama mnaonaje hiyo maneno?
Ufiti.
Muonaje jamaa, hiyo tenda fiti.
Hiyo tenda fiti jamaa.
Kwa hivyo hawa watoto tutawapata ama
Ah, watoto tutawapata.
tutapata hawa watoto?
Eh.
Aisi, kama tutapata watoto hiyo ni shughuli safi juu mission inafaa inakuwa active saa hii.
Ah, wewe usimaindi watoto wetu achie sisi, sio kazi yetu sisi. Watoto utapata tu. Mm.
Haina mambo basi. Mimi yenyewe ndafurahia sana yenyewe tukifanya shughuli pamoja, ndafurahia tu sana.
Fiti.
Haina mambo.
Eh, wewe usijali, watoto utapata tu.
Ni sawa, ni sawa. Najua boss akifika hata tutajua vile itakuwa. Juu pia lazima unajua lazima ndo atupange pia yeye.
Eh.
Lakini itakuwa poa. Otherwise mmetulia mko fiti.
Ah, si tuko fiti hata usihofu.
Tuko fiti sisi.
Tuko poa.
Haina mambo manze. Itakuwa fine, itakuwa fine bro. Kwa hivyo ulisema tukutaje aje hadi juu unajua bado at least boss unajua bado anadai jina bado at least ma members unajua siwezi kurecruit na jina bado sijashikanisha.
Au.
Mimi
Nikuite Bazenga.
ndio.
Haina mambo Bazenga, iko fine. Na wewe ndugu Ondigi, iko fiti.
Ondigi manze. Ya.
Na wewe ndugu
Mimi Mr. Man.
Mr. Man. Si ati ni majina ngumu ngumu lakini nimezishika. Bazenga, Ondigi na Mr. Man basi.
Mm.
Hiyo itakuwa fine. Nimeona basi tunaweza fanya shughuli pamoja.
Mm.
Tunaweza fanya shughuli safi. Juu tutasubiri subiri juu pia uboss anapenda ku waste time, sijui ndio kwa shida ya uboss pia.
Kwani ameendanga wapi boss?
Boss unajua yeye anatokeanga tu, yeye bora yuko tu. Sasa mi hata nashanganga shida yake ni gani?
Ni mtu wa Olweda.
Ni mtu all weather. Lakini boss pia yeye anakuwaga ametuchelewesha mbaya.
Sana.
Lakini najua mambo ikianza itakuwa safi. Kwanza unajua kuna boy fulani tunafaa tumfanye mbaya.
Boy gani huyu?
Boy fulani hapo anajiita Dangulo huyo kwanza, lakini hiyo si unajua bado ni shughuli ya boss. Msikuwe na worry, msikuwe na pressure, tulieni, bado kazi ndo inaanza.
Sawa.
Juu pia ule kijana bado si mrahisi, sijui anatumia nguvu gani hizo.
Okay. Na huyo kijana ni wa huku huku tu.
Huyo kijana anatoka Nairobi, anakuja akitembelea kila saa, anatufuata kila mahali.
Ne?
Kwanza unajua anafuata kijana mwingine mwenye boss.
Oh.
Boss kuna vile amefanya maneno yenye kuna kijana wanatafuta, wanataka kumuokoa pia anataka, yani wanashinda wakisumbua boss, wanaharibu shughuli zote za boss, lakini mambo itakuwa poa, hata boss ashafika.
Oh. Vipi?
Ni aje boss? Uko poa? Uko chonjo bro.
Vipi?
Aha baba.
Boss ndo umefika.
Simama baba, mimi ndo naketi hapa.
Hata simama.
Waketi vipi? Nani kakupa ruhusa wa kuketi hapa?
Hakuna.
Na sasa hivi? Ah basi. Umejifikisha naona.
Boss amefika.
Amechelewa hawa.
Hajachelewa, amekuja tu right on time boss, hajachelewa.
Ah, kazi nzuri hiyo. At least kwa siku ya kwanza hivi hamjaniangusha kufika mapema. Aya, wameteta ati nimekabila kufika.
Hata hajateta boss, wako tu sawa, hajateta.
Ah, muhimu pia. Ah, wako sawa hawa. Aya, mimi ndo niliwapigia simu.
Mm.
Mmekuwa mkizungumza na mimi, naitwa Fatma.
Mm.
Hilo ndo jina langu. Sasa hivi nataka kwanza mjitambulishe, sababu kusema naongea kwa simu, sijui mmoja ananiambia anaitwa Mr. Money, mwingine sijui Digi ama ndo nini. Sasa hivi nataka niwaone hivi, niwajue majina zenyu sasa. Najua huyu ndo anaitwa hivi, huyu ndo anaitwa hivi, huyu anaitwa hivi. Sawa eh? Haya basi, sijui tuanze na
Mimi naitwa Ondigi.
Odingi.
Ondigi.
Odigi.
Ondigi.
Ondigi.
Ondingi.
Ondigi boss.
Ondigi.
Ayo Odigi.
Amesema Ondigi.
Ondigi.
Eh.
Ah, Odigi. Ah, Odi, Odi, Odi. Aha, na
Mimi naitwa Bazenga.
Bazenga. Ndo Mr.
Mr. Man.
Man. Hey, baba eh.
Mr. Man kwanza,
Sauti yako pale, sauti yako kubwa lakini bado mdogo mdogo hivi. Mr. Man. Big man.
Big man.
Ah.
Mr. Man nikaa nawezaezana pia na kazi, lakini hiyo kazi nimewambia ni ngumu boss.
Umefanya vyema basi. Ah, sijui tuanze wapi? Ah, mwenzie tu hapa. Si ujitambulishe hapa kidogo pia tujuane.
Si uelezee watu we ni nani, unajua
Pia mgeni ni kwa vile nimepita huko nikaona nije naye sababu barabara ilikuwa ni ile ile tu.
wakiona unatembea na boss pia unajua, alafu mi pia sijajua pali boss amekutoa. Unajua pia siku hizi boss ananistua stua bro.
Ah, mwambie majina yako baba.
Hata mi unajua angenielezea boss, juu hadi naona nikaa umeanza sasa shughuli umeanza kupea tena watu wengine tena boss.
Ulikuwa unataka nimpe nani wewe?
Usi unafaa unanipea kwanza.
Lakini wewe nilikutuma nikakwambia uje hapa ili wao wakifika wasikose mtu wa kuzungumza na wao. Shida yako gani?
Boss unafuata unaleta kwanza na mkula hata saa hii.
Lazima kila wakati tufuatane nawe.
Unafaa namleta unaona.
Wewe unataka kula mara ngapi kwa siku wewe?
Sasa boss, kwani umepata mtu mwingine wa kazi tena?
Ah, wewe achana, kila wakati tumbo tumbo hili lako. Kila wakati damu damu.
Sawa basi.
Una nini wewe?
Umetulia basi boss.
Ah, baba jiintroduce, achana huyu.
Salo salo.
Salo salo.
Yeah.
Umemsikia eh?
Mm.
Haya.
Anaitwa Salo, anaitwa Salo?
Salo salo.
Salo salo.
Wala rudia hiyo salo alafu urudie mara mbili.
Salo Salo.
Basi hivyo sasa.
Haiko sawa bro, haina mambo. Umesema tuko shughuli, unajua ukiwa na boss tuko pamoja.
Okay, sio kwamba ni spy buda. Moja kama neta.
Kweli. Haina mambo bro. Si ungekata karibu na boss. Unajua ukikaa
Acha wewe unaongea sana baba.
Sawa basi nimetulia boss.
Ah, ulikuwa umeeleza kazi ambayo nataka wanifanyie?
Nishawapanga boss kila kitu ni.
Ukawaambia vipi? Haya, ngoja. Mmeambiwa nini na huyu?
Karibieni tu mwambie boss asikie fine.
Haya, njoo hapa karibu, msiniogope. Leo mimi mwema, sina hata ubaya wowote. Haya. Umeshika point gani wewe?
Ametuambia kuna tenda huyu kwa wewe unahitaji watoto.
Aha. Mhm.
Kama 300.
Wewe nawe?
Ah, ni hivyo watoto kama 300.
Wewe?
Ameniambia kuna tenda wahitaji watoto.
Nakwambia kuna tenda nahitaji watoto eh.
Mm.
Haya, huyu baba kidogo nilikuwa nimemueleza lakini hamna shida. Sana nataka niwaeleze kwa urefu na upana hapa.
Mm.
Sawa eh?
Mm.
Mimi nataka nifanye kazi na nyie. Mnifanyie kazi mimi. Sawa eh?
Sawa.
Kazi ambayo nataka niwape sio kazi rahisi. Kwa hivyo sihitaji watu wamelegealegea hivi. Nataka mtu ambaye anajitambua na anajua ile kitu ambacho anaenda kufanya huko nje. Kwa maana si rahisi. Si rahisi, mapato ni mazuri lakini sio rahisi.
Dakika moja boss nikuja.
Sawa eh?
Sawa boss.
Sasa iko hivi eh. Kwa sasa nina tenda, nahitaji watoto, nilikuwa nahitaji watoto 300, lakini kwa sasa nahitaji 130.
Sawa sawa boss.
Tumeelewana Eda?
Sawa.
Na najua humu Lamu humu kuna watoto, hilo ndio jambo ambalo najua. Itakuwa ni rahisi kuwapata.
Ah, rahisi sawa.
Itakuwa ni rahisi. Si mwajua watoto vizuri?
Eh, ah.
Mwajua pia vijiji vijiji hivi?
Eh.
Aya. Sasa sijui kama mko tayari kufanya kazi ama mmekuja hapa mcheze cheze akili, kwa sababu mi nayo kikaa kunikula hapa mimi namalizana na wewe.
Ah, si tuko tayari. Mi niko tayari mimi.
Wewe
Pia mimi niko tayari sana.
Mimi nami niko tayari.
baba huyu naye najua ako tayari huyo.
Pamoja.
Wewe kuja tukizungumza naye huyu baba hapa mkali, msimuone hivyo. Naweza kuchapa jiona hapa mkubwa mkubwa hapa. Huyu hapa.
Mm.
Aha, kaniambia amesomea sijui tai chi ama ndo taekwondo sijui kipi hicho.
Hivyo hivyo.
Aha, hivyo hivyo. Haya. Jambo lingine. Nani anajua kutoa? Nani ako na ujuzi wa udaktari hivi hapa? Mtu ambaye anaweza mwambia nataka unitolee macho, anatoa. Nataka unitolee figo, anatoa.
Figo, macho, maini, meno.
Maini, meno, ulimi,
Mi
sehemu za siri.
niko na hako kwa ujuzi.
Uko na ujuzi?
Ya.
Ah, basi baba, biashara basi kazi.
Biashara imeisha hiyo. Ujuzi niko nao jamaa.
Sawa sawa.
Ana huyu jamla bado.
Sawa ujuzi bana.
Boss mi huyu mtu
Alafu uko hapo nililia njanja.
boss mi hata sijui ni kwa nini mwili yangu haitaki kukula huyu mtoto.
Tena utaki.
Damu yangu ni kaa imekataa boss. Huyu mtoto sijui ni kwa nini.
Huyu mtoto umeishi, wewe unataka kumla, wewe unataka kumla, wewe Mungu kajibu maombi yangu, wewe sijui nini. Nikakwambia umle utaki.
Boss mi huyu mtoto sijui nitamfanya aje.
Sijaribu kunililia njaa, utamla huyu.
Mi boss damu yangu imekataa. Huyu mtoto
Wewe afadhali una damu, kumbe una damu wa mwili wako. Na kila nataka kunywa damu kila usinisumbue, acha kwanza nifanye biashara ya muhimu hapa. Hii yako hii ya kula, kunywa, kufanya nini yanisumbua.
boss.
Wanisinya.
Sasa boss huyu mtoto ndamfanya aje sasa?
Si umle huyu hapa. Nilikupa ruhusa, haya mle.
Labda boss tu basi itabidi tumempika kwanza juu sasa mimi siwezi mkula.
Tangu lini ukaanza kula chakula ambacho kimepikwa?
Sasa boss kama haya huu hata imekataa ingi.
Ah, wewe acha kunisinya wewe, achana na huyo. Tunasumbuana hivyo wakati mwingine, lakini yako sawa.
Sasa ni shughuli gani?
Sawa sawa.
Asante nataka hivi. Mimi huwa sifanyi biashara na watu kama sijawaamini. Nataka mnipe sababu zangu mimi kuwaamini nyinyi na kukubali kufanya biashara na nyinyi. Nimwambia mapato ni mazuri. Security nawaekea. Lakini ukienda huko nje ukifanya mambo yako kiupumbavu, ukishikwa huko usijui umefanywa nini, hiyo sio shughuli yangu. Shughuli yangu ni ule wakati ambapo mnanifanyia kazi mimi. Ikipita hapo mimi sina biashara na nyinyi. Tunaelewana?
Sawa boss.
Aya, nipe sababu ya kuamini wewe hapa.
Mm.
Ushaifanya kazi kama hii? Unakuwa na experience ama wewe ndo unataka sasa mara ya kwanza sasa hivi kwa maisha yako?
Ah, experience niko nayo mimi na hii kazi. Manake hizi ndo kazi zangu eh.
Una experience. Wewe baba hapa.
Ah, mimi ndo mara kwanza kufanya hii kazi lakini nimetulia.
Na mimi nishafanya sana. Kabakaba watoto mimi.
Mimi nishafanya kazi kama hizo, kudhulumu watoto.
Ha? Atukufanya ngoja baba, atukufanya nini?
Shika watoto mimi kupeleka peleka. Kata mimi nishafanya.
Wewe na.
Mimi nami nishafanya kazi kama hizo.
Yaani mko hapa umetulia lakini madhambi mko nazo baba, dhambi dhambi hivi. Mwakimbizana nazo hivi.
Kibao, kibao sana.
Ba.
Boss unajua si ni watu dhambi, lazima tufanye dhambi. Watu
Tulisema dhambi mpya kila siku, dhambi mpya kila siku. Ukiamka asubuhi unaomba msamaha, tunaanza upya. Tunasonga na madhambi zetu za tukienda, si ndio? Aweze madhambi zako wewe. Kila wakati wanywa damu, kila wakati wala watoto. Muone mpumbavu hapa.
Unajua hiyo ndio inaniongeza nguvu boss. Hata sasa hii sijui ako na shida gani huku kwanza.
Si umle kila wakati nataka kula huyo. Basi nipewe huyo mtoto ni mle. Bosi nataka kunywa damu ya huyo mtoto. Bosi nataka kufanya. Bosi nataka huyo mtoto. Ah, ndio huyo, mle. Baba mle nikiona. Pumbavu wa mwisho wewe.
Alafu boss hiyo shughuli imeivana ama?
Asa nataka
Hiyo shughuli imeivana.
Nataka tule kiapo.
Sawa.
Tayari nishawaeleza
Oh.
kile kitu ambacho nataka mfanye. Kushika watoto. Alafu wakati mwingine ukisikia una njaa ya kunajisi pia ukienda huko nje najisi. Kwa mmenifanya vizuri sana. Mwanzo tabia zenyu mbaya mbaya mbovu mbovu, madhambi zenyu ndo zaniongeza nguvu mimi hapa. Ndio maana nataka tule kiapo.
Boss, na ule Dangulo rada ni
Sawa boss.
Mtaweza?
gani?
Naweza.
Sema tu mtaweza. Acha basi niwaambie kitu kimoja. Ukivunja ahadi zetu nakumaliza. Unaelewana?
Sawa boss.
Baba kijaribu kunienda hivi chenga chenga, jaribu kunipiga chenga mbili hivi tatu. Mimi hapa nakumaliza. Usipofanya vile ambavyo mimi nasema
Tunawakula boss, ama nianze na mgani?
hapa. Nahitaji watoto wengi wahitaji kula, wahitaji kunywa. Kila huyu mmoja naye atakaenda huko nje kutafutia, mimi hapa.
Sawa boss, acha wafanye kazi.
Tumeelewana? Mtu asipofanya kile ambacho nasema kwa wakati ambapo nasema, nikisema kuna mkutano, sitaki oh sijui nini, sijui ni vijisababu, mimi sivitaki hata. Tunaelewana?
Ndio boss.
Umeelewa hadi hapo?
Yeah.
Nikisema tuanywa damu sisi wote hapa tunainywa. Nikisema leo tunataka tukaange mtoto tumle,
Namla.
na hakuna cha vijisababu. Sikujua umeokoka, sijui watoka msikitini ama watoka kwenye kanisa, hilo halinihusu mimi. Cha muhimu ni eti biashara yangu iendelee.
Kweli boss.
Kwa hivyo nataka tule kiapo sasa hivi, tumalizane na haya mambo sasa hivi, nijue mko kwenye kazi yangu, biashara zangu tutapigana nyinyi sasa hivi. Tukiondoka hapa najua ile kazi ambayo tunaenda kufanya.
Sawa boss.
Sawa boss.
Tunaelewana?
Ndio boss.
Ndio.
Sawa, na mambo mengi ambayo napanga, niko na vitu vingi ambavyo nafaa kufanya. Sasa hivi kuna huyu kijana ambaye ananisumbua na nila kichwa, sasa biashara zangu haziendi vizuri. Sawa eh?
Sawa.
Sawa boss.
Kwa hivyo nataka tule kiapo. Kiapo changu ni rahisi tu. Sio cha damu, sio cha maji, sio cha kitu chochote. Sawa eh?
Sawa.
Pole pole boss.
Naja.
Sasa mmeelewa vile boss amesema?
Umeelewa kamanda?
Boss anataka hiyo shughuli ikuwe ni ya haraka. Mi mtoto ni vile amenisumbua hata nashangaa naenda mfanyaje juu nilikuwa nafaa nimkule. Lakini sasa hadi nikaa ameshindikana, sijui ako na damu inakaaje, damu yake nikaa haikuliki.
Yake ni chungu.
Kwa hivyo hii sijui boss atamfanyaje, hata boss atatuambia tu vile atamfanya.
Sawa.
Lakini shughuli nataka ikuwe ni shughuli safi. Manze boss, msiangushe boss. Nimewambia the more mnafanyia boss kazi, the more mshahara inaongezeka.
Naongezeka.
Tusizembe zembe kwa kazi. Oh, boss tena akirudi anaanza kuteta mara oh, sijui hatujamfanyia hivi, hatujamfanyia hivi. Mi kwanza unajua ameniweka na kazi mingi. Juzi nimekuwa nao vijana. Hao vijana wamenihangaisha sana hao vijana. Hao vijana unawajua hao vijana, hao atakuelezea boss, wanaitwa kina Dangulo hao, pia kina nani, akina Steve. Lakini msitie shaka, shughuli itakuwa ni safi. Shughuli itakuwa ni safi
Basi tuko ndogo kama tukuendelea.
kweli.
Sasa tuko kuangusha.
Eti
Ama unasemaje wadie?
Kazi ndogo bwana.
Kazi ndogo kwetu.
Kazi ndogo kwetu hiyo.
Kasenga. Mr. Money.
Kazi ndogo.
Kazi ndogo kwetu. Kazi kuchapa finika, chapa finika kama kawa.
kweli.
Kufanya sisi ni shughuli zetu.
Ndio.
Hapo hakuna nyenye.
Inafaa hivyo, inafaa hivyo, si ati nini.
Ni kuchapa na kufinika tunaposonga mbele. Doro.
Hiyo ni shughuli safi. Basi naona nikiona nyinyi basi itakuwa ni shughuli safi.
Hapo umefika buda.
Fiti.
Hapo umefika.
Hapa.
Itakuwa poa. Boss naye ametuweka sana. Boss anakuanga na shughuli mingi. Huyu mtoto pia sijui amelala ama wewe mtoto. Kwa hivyo mmesema huku tu Lamu, huku tu rada ni safi.
Huku rada safi huku.
Dada ni safi.
Hii mtaa yetu. Lazima tuwe tunajua mwanzo mpaka mwisho wa kila kona.
Kila kichochoro.
Rada boss
Sako. Nani ambaye anataka kujiondoa? Ujiondoe sasa hivi. Kama pengine umenyamaza hivi ukafikiria, uko na hutoweza. Nani anataka kujiondoa? Shikaneni mikono. Nikisema kitu mnasema ndio bosi, tumekubali. Ndio bosi, ni nimekubali. Kila mtu na kiapo chake.
Ndio bosi, tumekubali.
Nimekubali. Peke yako. Simseme mwenzako.
kwa sauti ya juu
Tena kwa sauti ya juu.
Sawa boss.
Shongea kamanda.
kweli.
Kuharibiki kitu.
Vyema.
Wata sala sala.
Haya. Kutoka sasa hivi nitafanya kazi kulingana na maagizo yako wewe. Mnakubali?
Ndio nimekubali boss.
Mmoja ndiye amekubali, wengine
Ndio nimekubali boss.
Ndio nimekubali boss.
Ndiyo nimekubali bosi.
kwa pamoja.
Ndio tumekubali boss.
Ndiyo tumekubali bosi.
Kutoka sasa hivi sitokuwa na utu hata kwa dakika moja. Nakubali?
Ndio nimekubali boss.
Ndiyo bosi, nimekubali.
Kutoka sasa hivi bosi akisema nenda mahali naenda, fanya kitu na kifanya. Nakubali?
Ndio nimekubali boss.
Ndiyo nimekubali, nimekubali.
Bosi akisema tunainywa damu tunainywa. Mmekubali?
Ndio nimekubali.
Ndiyo bosi, nimekubali.
Nikisema mnajisi mtu na mnajisi, mmekubali?
Ndio
Ndio.
Ndiyo bosi.
nimekubali boss.
Nikisema umalize, hata kama ni mtu wa familia yako, utamaliza?
Ndiyo bosi.
Ndio.
Tamaliza.
Msichukulie kana kwamba huu ni mchezo, kwa maana baada ya haya hautaweza kujitoa. Itakuwa ufe ama unifanyie kazi. Nitaongeza nguvu ili ukienda huko nje Yule ambaye atakaye kushuku ama kuangalia hivi afikiri kwa ya kwamba unaweza kufanya dhambi, lakini usitumie vibaya. Unaitumia wakati ambapo unakutuma ama wakati ambapo nakwambia ufanyie kitu. Tunaelewana?
Ndio boss.
Mnakubali kunitii na kufanya jinsi na ambavyo nataka?
Ndio, nimekubali boss.
Mnakubali kuninamia mimi?
Ndio boss.
Niwe bosi wenyu, mimi mkuu wenyu. Mnakubali?
Ndio boss.
Ndio boss.
Shikane mkono. Nataka mzunguke mkisema hai hai ya bosi hai. Hai hai ya bosi hai. Mnizunguke.
Hai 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 ya boss.
Hai.
Hai hai ya boss. Hai. Hai hai ya boss. Hai. Hai hai ya boss. Hai.
Hai.
Hai hai ya boss. Hai. Hai hai ya boss. Hai. Hai hai ya boss. Hai. Hai hai boss. Hai.
Ah, tosha. Tosha. Nipe mkono wako wa kushoto. Hizo ni tembe za kuongeza nguvu. Ziweke kwenye mdomo wako. Rudi baba, njoo. Wa kushoto. Kwenye mdomo wako. Rudi baba, njoo. Wanisikia? Rudi baba, kwa haraka. Rudi. Rudi. Toka sasa hivi mimi ndiye bosi wenu. Mnanitii mimi, mnaisikiza sauti yangu mimi na sio ya mtu mwingine.
Ndio boss.
Nataka niwape kazi. Nahitaji watoto 120.
Sawa boss.
Sina la kuwaeleza, awe wa kike awe wa kiume. Haya, muondoke. Mkishawapata mnipigie simu.
Sawa boss.
Boss, kwa hivyo usha recruit.
Ondoka tuende. Amka.
Mtoto pia anasumbua boss.
Mtoto, haya, utamla utamnywa, shauri yako hiyo.